Mwijaku amnyoshea mikono Diamond Platnumz siku ya kuzaliwa kwake. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema Nasibu Nyange Ango Dangote, life begins at 40. Mfalme Solomon alipata kusema marafiki wengi wanaweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Ambapo kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako Diamond Platnumz, najivunia kuwa rafiki anayeniambia ukweli machoni kwangu na kunisifia kwa watu bila mimi kuwepo. Mwijaku anaenda kudai busara zako, hekima na moyo wako wa unyenyekevu na unyenyekevu wako na kujifanya dhaifu wakati ni shujaa, ni haiba bora kwako na pambano maridhawa linalohitimisha utu wako katika maisha yako na mafanikio. Mwijaku anaendelea kwa kusema Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na akili ya uchumi kama Josefu wa Yakobo na mwenye imani thabiti kama Ibrahim. Lakini Mwijaku hakuishia hapo tu kuweza kumpa hongera zake Diamond Platnumz katika siku yake ya kuzaliwa. Aliendelea kusema, ewe maski wa Kiluguru Nasibu Nyange, uzima na afya yako katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwako leo ni ishara kwamba Mungu bado anakusudi nawe kukamilisha ndoto zako na kupanda mbegu kwenye nafasi za watu. Kwa mjibu wa Mwijaku, alienda mbali zaidi na kudai kwamba unastahili kupewa sifa ukiwa ungali hai kwa kuweka utu wako kwa jamii. Lipe hadhi jina lako, kwani litakapobaki litadumu kuliko hazina 1000 za dhahabu. Mwijaku akaendelea mbele zaidi kwa kudai kwamba wakati wa furaha ni wa muda tu, lakini jina zuri hudumu milele. You are the right hand, life to the fullest, black excellent, all the best angel investors Nasibu Nyange, happy born day champion hala. Aliweza kuandika Mwijaku ambaye aliweza kutoa shukrani zake kwa kumpongeza Diamond Platnumz wakati wa siku yake ya kuzaliwa, ambapo katika hayo basi na Diamond Platnumz naye akaweza kushusha ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwamba hongera sana, nimeona balaa lako ndugu yako, nilitaka kuandika jana kukupongeza na kuambia watu namna wanapaswa kuwaheshimu na kujifunza mifumo ya kubuni kutafuta riziki na sio kuleta dharau kazi za watu na kujifanya wao ndo wajanja wana akili, eti watoto wa mjini, ili hali hadi leo hawana mbele wale nyuma. Diamond akaweka alama akaweka emoji za kushukuru, ambapo wawili hao walikuwa kwenye utofauti mkubwa sana. Ikumbuke kwamba wakati Diamond Platnumz anadai kwamba yeye anataka tajiri namba 1 duniani, Mwijaku ndo alikuwa mtu wa kwanza kupinga kwa kudai kwamba Diamond hawezi kuwa tajiri namba 1 duniani kwa kuwa watu wanaomzunguka ni wanafiki akiwemo Baba Levo. Lakini baadaye Diamond Platnumz akaweza kudai kwamba kama Mwijaku angekuwa anatoa riziki basi yeye hata hapa duniani asingekuwepo. Lakini Mwijaku naye akaja akakanusha kudai kwamba yeye hasio kwamba anamchukia kama anavyofikiria Diamond Platnumz, ila anachokifanya ni anamkumbusha yale ambayo yeye ameyasahau na jukumu lake ni kumkumbusha, ila hana chuki kiasi hicho kama anavyofikiria watu wengine. Na ndipo baadaye Mwijaku akaweza kusalimu amri, lakini baadaye akaamua kumuishi birthday Diamond Platnumz katika siku yake ya kuzaliwa, ambapo alikuwa anaadhimisha Oktoba 2 mwaka 2024, huku akiwa anatimiza miaka takriban 35 toka alivyozaliwa akiwa mdogo huko kijijini huko Kigoma. Lakini Mwijaku na Diamond Platnumz ni watu ambao hawaiviki chungu kimoja, kwa kuwa Mwijaku anadai kwamba yeye kazi yake ni kuchukua maokoto, yani bosi mwenye maokoto basi yeye anakuwa upande wake, lakini hajawahi kuwa na upande wote kwa Diamond Platnumz, kwa kuwa yeye aliweza kujinasibu kwa kudai kwamba yeye ni chawa wa Harmonize, lakini pia ni chawa wa King Kiba Alikiba. Ikumbuke kwamba Diamond yeye anamiliki media ya Wasafi Media, lakini Alikiba anamiliki Crown Media ambaye Mwijaku ndio mtangazaji pale, huku akiwa anaonyesha ushindani mkubwa zaidi kutokana na ubunifu ambao wamekuja nao kwa hivi sasa. Lakini Mwijaku yeye ni mtangazaji wa kipindi cha Jirani kinachoruka kutoka Crown FM. Lakini safari hii wawili hao wameonyesha kupongezana kwa kile ambacho wanakifanya, huku Diamond akiwa anampongeza Mwijaku kwa kuwa na njia tofauti ya kujitafutia riziki yake tofauti na wanajifanya wajanja wana akili eti watoto wa mjini, huku Mwijaku akidai kwamba Diamond ni mtu ambaye anaweza kuwashika mikono watu wengi zaidi kuliko wengine, hivyo aendelee kuishi na anamtakia mafanikio mema na sio kwamba anamchukia kama anavyofikiria yeye. Kipindi hiki ambacho ameweza kutimiza takriban miaka kadhaa toka alivyozaliwa aje.
Hapa duniani. Subscribe, weka alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu.